Mambo, upo vizuri?
Fresh. Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Vipi bwana, tangu saa ngapi upo hapa?
Sawa. Mimi nimekuja toka saa 4 hapa foleni tu.
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi, yani hapa natamania tu niingie ila mafoleni.
Kwa kuweka mguu hakuna.
Yaani nakwambia mna pa kukanyaga hapa, yenyewe niko na watoto kama hivi unavyowaona wanangu, yani niko tu hapa nimetulia.
Vipi mwitikio wa mashabiki wa Simba unauzungumziaje?
Mwitikio wa mashabiki wa Simba uko vizuri kwa kweli. Yaani wameitikia wito, wameitwa, wameitika.
Wamekuja.
Yaani wamekuja kama wote hapa. Yenyewe sidhani kama tutatosha.
Nyie sasa hamna shughuli ndogo?
Hamna shombovu. Sasa tunakuja na shombovu. Hamna shombovu babu. Yaani hapa
Ila kwenu limejaa kabla hata siku yenyewe.
acha kabisa hapa yenyewe sisi tunaenda kukaa wapi? Ila bora tu tuingie, hata tukisimama fresh. Yaani hiyo haina noma.
Vipi bana? Nyie ni amsha amsha, mjalishi mmekaa mmesimama fresh tu.
Yaani hiyo ni fresh. Tusimame tukae fresh.
Sawa sawa.
Kikubwa tupite.
Leo Simba dhidi ya Power Dynamos. Unatamani kumuona mchezaji gani na mchezaji gani pale Simba akikiwasha leo?
Miquissone nimemisi sana bwana. Leo yaani natamani muone akikiwasha na Chama.
Na Chama Clatous. Unajua tangu nimeanza kufanya mahojiano kila mwana Simba inaonekana anatamani sana kumuona Luis Jose Miquissone. Hivi kwa nini kila mmoja Luis Jose Miquissone?
Yuko vizuri sana kwenye mpira, yuko vizuri sana. Alafu tunampenda mashabiki.
Wanasema ana deni kile ambacho alikianzisha aje akiendeleze.
Na anakuja kukimalizia kabisa leo anamaliza.
Mnamdai. Unaamini kitakuwepo?
Kitakuwepo, hakijapotea.
Kwa asilimia ngapi?
Yaani 100% Hazijapotea.
100. Sawa sawa. Nakubali. Dada vipi? Upo vizuri? Kwema? Mambo vipi?
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Simba Sports. Si ndio? Wewe unapenda mchezaji gani pale Simba bwana?
Moses Phiri.
Moses Phiri. Moses Phiri hivi anashangiliaje wewe Moses Phiri wewe? Ah, mzee wa salute. Piga sasa salute tuzione Moses Phiri generali. Ah, Moses Phiri generali. Wewe anakuita nani jina lako?
Eh?
Jina lako ni nani wewe?
Emmanuel.
Emmanuel eh? Sasa wewe tunakuita Emmanuel Moses Phiri. Hapo vipi?
Poa.
Hapo fresh. Mdogo wako anaitwa nani?
Lavini.
Huyo Davin. Mbona kuna mtu kaniambia mdogo wako huyu ni Yanga sio Simba. Ni kweli?
Eh?
Kuna mtu kaniambia huyu hapa ni Yanga sio Simba.
Simba.
Ni Simba? Kwa kanidanganya huyo jamaa eh? Kweli? Sawa sawa. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kila mmoja ana la kwake la kuzungumza. Dada njoo tuongee bana. Mbona nikimbia? Njoo bana. Njoo njoo njoo. Umepiga uzi wako mwenyewe umependeza. Hawezi ukanikimbia vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Upo vizuri? Watoto wa mjini wanasema unyama ni mwingi.
Unyama mwingi, unyama mwingi sana.
Na leo ndio kauli mbiu unyama mwingi.
Unyama mwingi, wanasimba wametisha kama
Wanasema Simba hana show mbovu.
kabisa, kama unavyoona.
Wewe mwenyewe umeona kwa kuweka mguu papo hapo hapo.
Hamna kabisa.
Kuna kauli moja kwa anasema tusiseme tukayamaliza. Wadigo wanasema tusinene tukamara. Tushuhudie siku yenyewe. Siku yenyewe ndio leo. Mwitikio unauzungumziaje na umeuonaje?
Mwitikio ni mkubwa sana, wanasimba ndo kawaida yetu, yani kuja uwanjani ndo kawaida yetu. Iwe matukio kama haya, mechi za kawaida, hii ndo kawaida yetu, ndo kawaida yetu kuja uwanjani. Kwa wanasimba tumetisha, unyama mwingi yani.
Wanasema pisi za Simba hazijui mpira.
Eh?
Wanasema pisi za Simba eti hazijui mpira.
Tunajua sana.
Mnaufahamu? Nitajia wachezaji wako ambao unatamani kuwaona leo kwa Simba Sports wakigawa burudani kwa wana Simba.
Na leo natamani kumuona sana Miquissone,
Luis Jose, Konde Boy.
urejeo wake mpya utakuwaje? Natamani kuwaona wachezaji wapya kina Fabrice Ngoma, kina Somba Onana, na vitu kama hivyo.
Luamba. Pale nyuma una Che Fondoh Malone anacheza pacha na Henock Inonga Baka. Wanamuita ukuta wa Yeriko.
Apiti mtu pale.
Alafu nilichopenda ile wanasema MC namba 1, umeisikia hii? MC namba 1 ni Salim Kikeke kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London.
Salim kutoka Mambele huko mpaka kwenye tamasha la Simba, tamasha la kubwa, unyama mwingi.
Ndio. Ni kweli unyama mwingi leo.
Yeah, kabisa.
Nakubali. Bwana chukua hii hapa. Wanasema chukua uzito. Tukutane ndani huko.
Fresh.
Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club mnyama. Kila mmoja anatamba kuelekea katika mechi husika. Ikumbukwe hii leo mechi ya kimataifa ya kirafiki ni Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea hapa kutokea pale nchini Zambia. Itakuwa ni kipute kweli kweli. Na unapoangalia Tito aonyeshe bwana kule, unapoangalia hakuna pa kuweka mguu. Watu wamejaa kweli kweli na kila mmoja anatafuta utaratibu wa kuingia ndani. Ukiangalia mandhari ya uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna baadhi ya watu kama wamekaa juu kabisa kule, engo za juu kabisa ya uwanja wa Benjamin Mkapa, unaona viumbe wamekaa kule. Hii inamaanisha kwamba watu ni wengi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia nje watu ni wengi. Yaani hiyo wanasema ndani tupo, lakini pia nje tupo. Hii inamaanisha kwamba wana Simba Hii leo wamepania kufanya makubwa katika siku yao ya Simba Day. Sisi Mpenja TV tupo hapa, tutakuletea kila ambacho kinajiri katika kilele cha siku ya Simba Day. Mimi naitwa mtaalamu Aljadi Aziza Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Tito nyuma ya kamera hii na wana Simba wenyewe. Jamani, njoo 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 mzee wangu, njoo bana, njoo bana mwana Simba. Njoo njoo tuzungumze hapa. Kwema?
Kwema kabisa.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Hii inaitwa wanasema hapa na wapi? Yaani umetoka hapa mpaka hapa. Umetoka wapi mpaka kufika hapa?
Nimetoka Shinyanga.
Ah, Shinyanga hiyo mpaka Dar es Salaam. Umekuja kumshuhudia mnyama.
Ndio.
Vipi umefika hapo umeona wana Simba ni wengi kweli kweli? Kwanza ulitegemea hichi ulichokikuta hapa?
Kwamba
Ulitegemea utakuta watu wengi hivi?
sikutegemea kabisa.
Wewe mwenyewe mpaka unashangaa.
Yaani mpaka nashangaa kabisa.
Sawa sawa. Unatamani kumwona nani leo kikiwasha?
Natamani nimuone Miquissone.
Ili swali nilikuwa nikiliuliza kwa wana Simba karibia wote na kila mwana Simba ananipa habari za Luis Jose Miquissone. Kwa nini Miquissone lakini?
Miquissone yuko vizuri.
Yupo vizuri kabisa.
Yuko vizuri.
Sawa sawa.
Tunamtegemea kabisa.
Bwana hakuna shida. Kuna mwana Simba bwana ana gari yake. Sasa hii sijui ni pikipiki, sijui ni baiskeli. Imeandikwa Simba ya 2023 UNYAMA MWINGI.
Hiyo ni helikopta ya mnyama.
Simba ya 2023 UNYAMA MWINGI. Hii ni nini?
Oa, hii ni helikopta.
Hii ni helikopta.
Helikopta ya Msimbazi mnyama.
Hivi kuna helikopta inatembea chini shekhe?
Nasema hivi, ile helikopta yatembea angani, yatembea chini. Tukiingia huko kati dimbani, utaona maajabu ambayo yanaenda kufanyika na hii helikopta yani. Yani unyama mwingi yani.
UNYAMA MWINGI. Sawa sawa.
Unyama mwingi.
Vipi ukiangalia mwitikio wa wana Simba, hamna pa kutia mguu leo.
Bwana, huu mwitikio yani haufanani na misimu yote ya Simba. Huu mwitikio haufanani na timu zote ambazo ziko hapa Tanzania, timu ambazo zinajaribu kumuiga Simba. Lakini Simba anabaki kuwa Simba bro.
Ndio.
Yes, Simba anabaki kuwa Simba, anabaki kuwa Simba, unyama mwingi.
Simba atabaki kuwa Simba. Mwanzilishi wa tamasha atabaki kuwa mwanzilishi.
Yaani mwanzilishi anabaki kuwa mwanzilishi tu. Kwa hiyo tumetisha na tutatisha mno.
Sawa sawa.
Unyama mwingi.
Bwana unyama mwingi wako wewe unatamani umuone nani kwenye first 11 pale?
Bwana, yaani sio nimuone nani? Robertinho anajua.
Roberto Oliveira.
Yes. Anajua anakifanya kitu ambacho sisi tunataka. Hatumferishi, hajawahi kutuferisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo first 11 ambayo ataipanga yeye ndio hiyo ambayo sisi tumeiwaza na ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo. Sasa nyinyi mmewaza ipi?
Nasema hivi, oya, hataki tuongee sana hapa.
Au kwa sababu kuna surprise ya goalkeeper ndio maana unaweka pending kwanza.
Hapa kuna surprise mbili leo. Goalkeeper na surprise nyingine siisemi.
Kuna nyingine uisemi?
Hapa leo kuna surprise mbili bro. Kwa hiyo ni mnyama imetisha.
Sawa bwana, mimi nikoje na ndege yako ya ardhini, umesema helicopter, uende ndani, si utaingia nayo sasa.
Bana fresh yani.
Hiyo hapo ndege ya ardhini. Bwana, wana Simba wana jambo lao hii leo, ni kilele cha Simba Day. Kila mmoja anakuja kutamba kwa namna yake, lakini pia ikumbukwe kuna surprise zinakwenda kuonyeshwa hii leo katika kilele cha Simba Day. Ni zipi na ni za namna gani? Tutakwenda kuzishuhudia kunako dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia. Naitwa mtaalamu Ajadi Aziz Ali Shentembo, nite Jado, nipo na Tito nyuma ya kamera hii.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.